Hey, of course, mambo vipi? Mambo ni aje mtazamaji wa Chris Media 24? Mimi natumaini uko poa kinoma noma na una enjoy life lako liko good kinoma noma. Mimi niambie kwa wale wasanii ambao wamekuwa wakifanya ngoma bana, moments gani ambazo wanakuwa wanapitia kwa wanapokuwa studio? Je, wanapokuwa wanaandika ngoma wanakuwa kwa mfumo wa group au wanakuwa wanajichimbia chumbani tu wanachora ngoma alafu inakuja na kuwa hit? Sasa hii ni tofauti kwa bibi Zuchu, yeye ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba kuna muda anapitia moments ngumu kinoma noma katika kuandika ngoma zake, kwa sababu muda mwingi anakuwa yeye na producer tu studio. Kwa hiyo anatumia akili nyingi kutengeneza na kurekebisha kwamba dude linavyotoka linakuwa linatembea mtaani, linakuwa bora zaidi. Sasa kupitia IG yake ameandika na kuzungumza kusema kwamba hizo moments ambazo amekuwa anapitia zimekuwa zikimtesa kinoma noma, na writing my own music is so therapeutic to me but also be me, but it also hard cause I don't have anything a lot of times it is just me and the producer, so you can imagine doing all thinking peke yako. So anazungumza kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen au bana, yanakwambia ni moments ambazo kwa anazipitia wakati anakuwa studio na anakuwa peke yake yeye na of course wawili na producer. Kwa hiyo anatumia muda mwingi sana kuweza kufikiria katika kutuleta hit ambayo itagusa na kuweza kusumbua town. Niambie unaikubali dude gani ambalo mtaani kwa Zuchu ukilisikiliza unasema yes, hii ni ngoma.